Acha kuwa na huzuni huzuni, sikae hivi hivi. Wewe ni mwana wa Mungu. Wengine wanatakiwa waone tumaini kwako. Sasa wewe ukijilegeza hivyo na wengine watakuwaje? Wewe umeolewa ndio unasema yani ndoa hizi na wasi msiingie. Wewe ndoa ni paradiso, nani anakudanganya? Kama wananifuata hata mimi ambaye tayari wanajua ni mama wa watoto watano, kwa nini wasije kwako? Amen. Afu mtu anakudanganya usiingie kwenye ndoa, ingia. Ingia. Ndoa ni paradiso, lakini utaiwekaje wekaje ni wewe. Hiyo ndoa utaiwekaje? Fikira zako zitakaswe na damu ya Yesu. Amen. Yes. Fikira zako zikitakaswa, ndoa yako itakuwa na amani. Haitakuwa kama ya fulani. Haitakuwa kama ya yule mtu aliyekimbizana mpaka akatoa na underskirt nje. Akatoka na underskirt. Kuna watu wanapiga wake bwana. Na wewe mwanamke unapigwa, unapigwa. Tafuta. Nilikuwa nafundisha mahali. Wakaniambia sasa mama umesema tung'ang'anie hapo hapo. Sasa mimi nimemfumania mume wangu kabisa, yuko na mwanamke. Yani nitapiga na kisha nimemtoboa jicho huyo mwanamke. Nikamwambia baada ya hapo what is next? Unafikiri ndio ndoa yako itapona? Hata ukimuua yule mama ndoa yako haitapona. Nikaambia kitu cha msingi, tafuta ni tatizo gani ambacho, kitu gani kinakosekana kwako ambacho yule anacho. Ni vitu gani ambavyo kwako vimekosekana? Upate knowledge, ufunguke ufahamu, ujifunze nini ambacho mume wangu anakikosa hapa. Ukishajifunza kile anachokikosa, umeua tatizo. Mtu wewe niambie, mume wako amekuja nyumbani, anahitaji kula chakula. Kumbe mtu mwenyewe anashiba kilo 3, wewe unampa robo kilo. Si akitoka tu hapo anaona tu chips ziko huko, anaanza kukopa chips. Atakopa hata kama hana hela. Na wanawake walivyo, wakiona tu wanaume amechomekea, amekaa vizuri, hamna shida. Unafanya kazi wapi? Hamna shida. Atamkopesha. Akimkopesha mara moja ndio umpati tena. Mume amekuja nyumbani bwana, achia. Kama anataka kilo ngapi mpe. Ashibe. Awe vizuri bwana. Knowledge tu, hapo ni knowledge. Tutakaswe kwa neno la Mungu, litakaswe nini fahamu zetu, maana vita yetu sio ya ngumi hivi ya kupigana. Alafu wewe unapigana utatolewa ngeo bure bila sababu. Huyo mume usipigane naye. Tafuta ni wapi unakosea. Tafuta ni kitu gani anachokitaka. Nyenyekea. Utakula mpaka senti yake ya mwisho. Utamfurahia huyo mume. Haleluya. Na Mungu wa mbinguni atusaidie.